There are five things if you lost from your pastor, it's useless to you. If you lose your trust from your priest, that priest hata akakuwekea mkono na wewe, and say, receive something from heaven, you never receive it.
Ukipoteza imani kwa mchungaji wako, huyo mchungaji, even if he lay hands upon you,
Mungu aliwahi nifundisha huko nyuma, akaniambia mtu yoyote anayekuletea akaishi maisha ya kukuamini na ukamlea kiroho, ana sehemu kubwa sana ya kupokea neema niliyokupa.
God once taught me in the past, he said, anyone I bring to you and he live the life of trusting you and you mentor that spiritually, is a great percentage of receiving the grace upon you.
Akaniambia mtu yoyote ambaye atapoteza kukuamini usimng'ang'anie tena
He said, anyone who lose not trusting you, don't keep them again completely.
kabisa. They will never be your priest
Hawatakuwa mchungaji wako
until you trust them.
mpaka uamini.
Hujasoma maandiko? Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe his prophets and you shall prosper.
Ah, mchungaji, watu hawaaminiki. Mungu amemwamini wewe ni nani?
Ah, pastor, people are trustworthy. God has trusted him. What's you?
Mchungaji, watu wanabadilika.
Pastor, people change.
Do you know what it takes for God to make someone a priest?
Unajua inamchukua nini Mungu kumfanya mtu kuwa kuhani?
Sitakaa nisahau siku moja.
I won't forget one day.
Nisikilize kwa makini.
Listen very carefully.
Nikiwa kwenye maombi, Mungu akaniletea picha ya nabii mmoja mkubwa sana wa dunia.
I was in prayer,
Alikuja akiwa na nguvu kubwa mno.
and that prophet came to me with a very strong power.
When he was moving, I was feeling like earth was shaking.
Alipokuwa anatembea, nilihisi kama vile dunia inatikisika until the point where he stood.
Mpaka mahali alipokuwa amesimama. Akasimama katikati.
He stood at the middle and he told me, Evangelist Daniel, I've come to visit you.
Alafu akaniambia hivi, Evangelist Daniel, nimekuja kukutembelea. And I was smiling about that great prophet because I know some allegation of that man.
Ninajua juu ya matuma juu ya dhidi ya mtu huyo.
And he said to me, Mungu amenituma kwako na ameniambia nikwambia amekupandisha kwenye level ya kiuchumi kwa sababu ni mimi peke yangu duniani amenipa mandate kwenye eneo hilo.
Na akaniambia, God sent me to you and he told me he has exalted you in the area of finances.
Amepewa mandate ya kutangaza tangazo hilo.
He has given the mandate to make that declaration.
Then the man said to me, this is what the Lord said to me, kwa ajili ya kazi yake na utumishi mkubwa nilioweka mbele yako nimekuhamisha.
Na huyo mtu akaniambia, akasema Mungu ameniambia hivi, because of his work and the great ministry bestowed upon you, I've shifted you.
Alafu natoka kwenye yale maono nikashtuka sana.
Then I woke up from that vision. I was so shocked.
You know, katika ulimwengu wa roho aliniambia hadi akaniambia ikiwa ujue ni mimi Mungu amenituma,
In the spiritual realm, we said, if for you to know it's me, tomorrow shall have a sign.
kesho utaona alama. Kuna mtu ameamriwa na Bwana mwenyewe
Someone be commanded by Lord himself will come to bless you.
atakubariki milioni 50 ili ujue Mungu amenituma na nafasi hii amenipa peke yangu duniani.
50 million. In order for you to know, God sent me and has given me this position under the sun.
Asubuhi ilipofika nikawa natafakari yale maono, kwa sababu nasikia allegation nyingi za huyo mtu,
In the morning, I was meditating about the vision because I'm hearing a lot of allegations against this man.
nasikia watu wanavyomsema, namna watu wana confirm ni nabii wa uongo.
I'm hearing how people speak about him, how people confirm he's a false prophet.
Then nasikia hichi kitu Mungu ananionyesha kiasi,
Then I'm hearing this, what God is showing me.
nikaogopa mno.
I was so afraid.
Kabla ya saa 10 exactly someone come physical and say, man of God, Mungu ameniamuru nikupe milioni 50.
Before 4 p.m., mtu mmoja akaja kimwili akasema, mtumishi wa Mungu, God commanded me to give you 50 million.
Aliposema namna hiyo hiyo, Mungu akanirudisha.
When he said like that, God brought me back.
Nikamwambia Mungu, najua wewe ni mtakatifu na hufanyi kazi na wachafu.
I said, God, I know you are holy. You don't work with the people who are dirty.
Akaniambia hujajua hata shetani nashirikiana naye mpaka leo.
He said, don't know. I even work with Satan hitherto.
Mimi najua unafikiri kwamba Mungu na shetani wana ugomvi.
I know you think that Satan and God are in conflict.
Umehubiriwa hivyo na umekariri hivyo, lakini hujui hata wao wanashirikiana.
That's why you preach. That's how you crammed. But don't know, even then, they work together.
Sijui kama unajua ya kwamba shetani hata mbinguni anaingia patakatifu pa Bwana na anatoa comment na anatoa hoja na anazungumza.
Do you know that Satan even go to heaven, to the holy place of God? He makes comment, he makes argument, and he talks.
Kuna vitu Mungu akiwapa watu
There are things when God gives to men, surely he does not take them out.
hakika yake hawanyang'anyi. Yaani nafasi alizowapa hawezi kuzitoa.
Positions are given to them, he cannot take them out.
Rebel unavyo rebel, sema unavyosema.
Speak what you want to speak.
No one can be your priest
Yeyote hawezi kuwa kuhani wako kama ukipoteza matumaini na kumwamini.
if you lose hope and trust. It can never, because anything will speak to you, for it to come to pass, you must believe.
Hawezi kuwa kuhani wako kwa sababu kile anachokuambia ili kitokee lazima umwamini.
Nimefuatilia historia ya watu wengi duniani ambao Mungu amewatumia kwa viwango vya vipitavyo kawaida.
I've studied the story of many ministers that God has used in high dimension.
Na Mungu alihakikisha wanafika mahali watambue ya kwamba wao ni watu, they are human being and God is God.
And God made sure that they came to a point they discovered they were human beings. Na Mungu ni Mungu.
If you fail to understand yourself, will create a scenario.
Ukishindwa kuelewa hiyo, Mungu anatengeneza mazingira.
Niliwahi kuwapa ushuhuda wa Kathryn Kuhlman ambao tunamshangilia duniani sasa hivi.
I once gave a testimony about Kathryn that we celebrate.
Watu wote wanaomshangilia Kathryn Kuhlman sasa hivi wanaweza kawa wangekuwa kwenye wakati wake wangemlaumu sana.
All people celebrate Kathryn right now.
Divorced once, yeah?
In his time, they would blame her.
She was divorced. Baada ya muda anakuja kuolewa na mtu anayemuoa inasemekana ni mume wa nani? Wa mtu.
Alitalikiwa.
Yes.
Later on, she got married to a man who was someone's husband.
This Pentecostal people can accept it. Lakini siku moja anasema, thank you God, you choose to use a broken vessel like me.
Lakini siku moja akasema kwamba namshukuru Mungu uliamua kutumia chombo kilichovunjika.
Hii ndio imeua makanisa ya kilokole mengi.
This what has killed a lot of born again churches.
Nafikiri wana miungu watu madhabahuni.
They think they have a God man in their altars.
Tangu siku ile mimi mtazamo wangu ulibadilika. Haijalishi nini adui atatumia, as long as shetani amefanikiwa kukuondoa kumwamini mtumishi wake, amesha kunyang'anya nafasi yake ya kikuhani juu ya maisha yako.
Regardless what will happen. But if Satan has removed trust in him, that he cannot prosper.
Number 2, hawezi kuwa kuhani wako mpaka umempenda.
Jambo la pili, he can't be a priest unless you have loved him.
Ukiona umepandiwa chuki juu ya mchungaji wako, he is no longer again your priest.
If hatred in you against your priest is no longer your priest.
Nayasema haya ili yakusaidia katika safari yako ya wokovu.
I'm saying this to help you in a journey of salvation.
Ile hali ya kumkubali moyoni, sio tu kumwamini, kumkubali. Unajua upendo ni kumkubali mtu eh?
That love is accepting somebody.
Hello? Unajua upendo ni kumkubali mtu eh?
Do you know love is accepting someone?
Unamkubali.
You accept someone.
Na ndio maana upendo ni kitu kikubwa mno.
And that's why love is so great.
Upendo, unasikia kumpenda.
Love. You feel to love the person.
Unasikia kumpenda. Ukiona una hali hiyo, ana nafasi kubwa sana juu ya hatima yako.
When you feel like you love somebody, that one has got a chance upon your destiny.
Lakini adui akitaka kukuharibu anakuondolea upendo.
But when the enemy wants to destroy you, it remove away your love.
Unakuwa karibu yake lakini kama jizi,
You are close to him like an armed robber, a con man, a liar.
tapeli, mwongo mwongo. Unasikia tu hasira, unamtamania mabaya, umeshapandwa roho nyingine.
You hear anger. You wish bad things. Already another spirit has been sold upon your soul.
Yesu akamwambia Petro, je, wanipenda kuliko hawa?
Jesus told Peter, do you love me more than other people?
Akasema, ndiyo Bwana, wewe wajua.
He said, yes. You know.
Akamwambia, lisha kondoo zangu.
He said, feed my sheep.
You can never separate love with priesthood.
Huwezi ukatenganisha upendo na ukuhani.
Any priest you love not, you have nothing to offer in your life.
Kuhani ambayo humpendi hana cha kukupa katika maisha yako.
Number 3, no one will be your priest
Jambo la tatu, mtu yeyote hawezi kuwa kuhani wako
is until you can stand with him in all situations.
mpaka unapoweza kusimama naye katika hali zote.
Maamuzi ya kusimama naye
Decisions to stand with the priest.
katika furaha, umesimama naye.
In happiness, you stand by him.
Katika mapito, umesimama naye.
In situations, you stand with him.
Sasa unataka tu katika furaha,
You want only at the time of happiness, but at the time of troubles, no.
lakini kwenye mapito watakuza unamjua mtu huyu, unasema nani novili lam.
Do you know this person? Say, no, I don't.
Simjui kabisa mtu huyu.
I don't know this man.
Watu nakuona kwenye kamera, unasema we, pale nilikuwa naenda kucheki mambo.
We normally see you in the camera. I will say, I used to just go to thing.
Ulivyo mnafiki unasema kabisa nilitumwa kuharibu hiyo madhabahu. Hey, mchawi mkubwa wewe.
Though you're hypocrite, you say, I was sent to destroy that altar. You're a wizard.
They can never be your priest until you can stand with them.
Hawezi kuwa makuhani wako mpaka utakaposimama pamoja nao.
Nawapenda sana wanafunzi wa Yohana.
I so much love the disciples of John.
Yohana yuko gerezani, lakini bado wanamfuata kumuuliza oda.
John is in prison. But still they go to John in the prison to ask for to do.
Alafu Yohana anawatuma anawaambia, kawaambieni, hebu kamuulizeni.
John is sending them to go. Go and ask him.
Ni yeye au tumsubiri mwingine?
Go and ask him, is he the one or should we wait for another?
Ingawa amefungwa gerezani, lakini wanafunzi wake bado wako pamoja naye.
Although John is in the prison, but his disciples still with him.
Unaanza kupita mahali pagumu, unasema wachungaji wamenisaliti.
You are passing through situations. You say, pastors have betrayed me.
Wako wachungaji walikuwa wahuni.
They were not pastors from the start.
Kwa wamekuzunguka kwa sababu ya hela ulizonazo, kwa sababu ya heshima ulionayo.
They surround you because of your money, because of your honor.
Naomba nikukumbushe, in this kingdom we risk even our reputation.
Let me remind you, katika ufalme huu tunahatarisha hata sifa zetu.
Kuna mahali unafutwa hadhi ulionayo. They can take everything including your reputation.
Sometimes they can strip you of everything, pamoja na hadhi that you have.
Yaani wanachukua kila kitu pamoja na hadhi ulionayo.
They take everything from you, including the honor.
Kila mtu akikuona anakutema mate pu.
All the people now will be spatting against you.
Tu, tu. Huo ndo wakati utajua
That the time will come to know una watu wangapi.
how many people you have. Alafu watu sio miili, watu ni mioyo.
And that people is not the bodies. People means heart.
Kuna watu kwenye maisha yako ukiwapoteza utaka ukutane nao mpaka unakufa.
When you lose some people in your life, you won't meet again until you die.
Kwa sababu kila unapopoteza watu lazima uangalie ni moyo upi umeupoteza.
Because every time
Sio, it's not bodies.
you lose people, see what heart.
Watu sio miili.
Man is not about flesh.
Hata maiti zina miili.
Even the corpses have bodies.
Watu ni mioyo waliobeba.
Men are the hearts they're carrying.
Kuna watu Mungu anawaleta kwa msimu, wataishi na wewe kwa msimu, wataondoka.
Some people
Lakini kuna watu is permanent, permanent people.
bring to you seasonally, but some other people come to you permanently.
Ukipoteza mtu wa msimu, ule msimu ukiisha huwezi kuhisi hasara. Lakini kuna mtu ukimpoteza maisha yako yote utahisi hasara.
But when you lose seasonal people, there's no problem.
Utahisi is like there is something you are losing on.
But there are people, once you lose, you find you are losing something permanently.
Hebu mtingishe jirani yako, mwambie unaelewa unachofundishwa kweli. Namba ngapi? 4. Hii nayo ni nyingine ya muhimu sana. Unamuombea.
Pray for. No one can be a priest unless you pray for them.
Yesu mwenyewe aliwachukua kina Petro na Yohana
Jesus took Peter and James
wakamuombea.
to pray for him.
Yaani kuna watu shetani anajua ili muharibikiwe, anamtafuta Daniel tu amuharibu. Kwa hiyo ni muhimu mumuombee Daniel kuliko mnavyojiombea wenyewe.
Satan knows for you to be destroyed, you have to pray for Daniel. So he removed that heart of praying for him.
Nimesikika nilichosema?
Do you hear what I'm saying?
Punga mkono kama unanielewa. Anajua ili niweze kuharibu.
He knows for him to destroy him.
Imeandikwa bana, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
It's written,
Mwelekeo wa kondoo ni mchungaji wao.
it is written, I'll strike the shepherd and the sheep will scatter.
Kwa hiyo atakachofanya anapambana na mchungaji.
So what you'll do, you'll fight against the pastor.
Kwa mtu mwenye ufahamu anagundua ana siku za kumwombea.
So a person with understanding, they have days to pray for their priests.
Na unapoomba utamwona Mungu akimtumia juu ya maisha yako.
And when you pray, you will see God using him upon your life.
Ndio maana hata Musa alikuwa anatumia wale kina Miriam na Haruni na wale wengine wanatengemeza nini? Mikono yake.
And that's why even Aaron and Miriam, they were upholding his hands once for.
Kwa nini wanatengemeza mikono yake? Hili ni kosa ambalo linatakiwa lirekebishwe kwenye taifa la Tanzania.
This is the mistake that must be corrected in the nation of Tanzania.
Tunalaumu sana baba zetu, lakini hatukusimama kwenye nafasi zetu.
We so blame our fathers, but we do not stand in your positions when they are
Kanisa la zamani mitume walifungwa gerezani wakaomba, wakamuomba Mungu na kumlingana Mungu kwa ajili ya mitume.
in the early church, disciples were put in prison and the church prayed.
Kanisa la sasa ukifungwa ndio utajua ni kanisa au kiringe cha wachawi.
But the modern church is like the shrine.
Ukiniuliza kuhusu wazee wetu wa nchi hii
If you ask me about our elders in this country,
wote ambao umewahi kusikia habari zao, ambao sasa hivi wangetakiwa wawe na nguvu kubwa, nitakwambia kitu walichokosa is a spiritual company.
all the generals, I'll tell you what they missed ilikuwa ni kampani ya kiroho.
Wengi waliokuwa wanawazunguka walikuwa kwa ajili ya vyeo. Yaani unanizunguka kama hivi huko una host nafasi yako ya Chanika, Mbezi.
Many people surrounding them, they were there because of the titles.
Sasa shetani akianza kuleta mawimbi.
You surround me while you check your position.
Sasa shetani akianza kuleta mawimbi, you are invalid.
When Satan now pushed the storms, hufai.
Walikosa watu ambao watawazunguka.
They missed the people to support them around.
Na wengine waliwazunguka wafika mahali wakachoka, wakati kuzimu haichoki.
Some surrounded them, they got tired while in hell.
Namba 5 na mwisho,
The last one,
he is not your priest until you are available.
hajawa kuhani wako mpaka huo unapatikana.
Ukiona naenda Arusha watu wanakimbia Arusha.
When you see I go to Arusha and people are in Arusha,
Naenda Mwanza watu wanakimbia Mwanza.
I go to Mwanza, people follow me in Mwanza.
Ni zaidi ya kutaka utajiri na fedha unazotafuta ama kile unachotafuta.
Is more than wanting riches that you're looking for.
The only greatest support you can give a man of God is your availability.
Msaada pekee utakao kumpa mtumishi wa Mungu wako.
Come on. Hivi nimesikia nilichosema?
You hear what I'm saying?
The greatest support more than money.
Msaada mkubwa zaidi ya fedha.
Niliwahi kuwa na mshirika mmoja anakaa anatuma tu sadaka milioni 1, milioni 2, milioni 10.
I had one member who used to send money, 1 million, 2 million.
Siku moja Mungu akaniambia mwambie kuanzia leo asitume sadaka, you are not a dog. Wewe sio mbwa wa kutupiwa mifupa.
One day, God told him, tell him from now, don't send more offerings. You are not a dog. Wewe sio mbwa.
The greatest support you can give to a man of God is your availability. If you are not available, your money is nothing.
Support kubwa. Support kubwa kwa mtumishi wa Mungu ni uwepo wako.
Kama haupo, pesa yako haina thamani.
Yaani huwezi kukaa kwa mbali tu unasema, "Hey, evangelist ni mtu wa Mungu."
You can be at a distance and say, evangelist, the man of God.
Hutaki kujionyesha.
You don't like to show up.
Kuna 100,000 mtumishi hapo.
There
Kuna 200,000. Kanisani huji mwaka mzima.
are 200,000, but don't come to church the whole year. It's not like that.
Hakuna kitu kama hicho.
Nothing like that.
The greatest support you can give to a man of God more than money is your availability. Nataka niwaambie neno moja, hamna kitu cha furaha kama kukuona tu umekaa.
I want to tell you one thing, that nothing more brings joy than to see you sitting there.
Hata zaidi ya hela unayolipa. Mimi nimewahi kuambia nimekaa kanisani kwa mama yangu kule.
I once told you I was in my mother's church.
Kanisani kwetu nilikuwa nikiangalia hadi kuku natamani ndio wawe watu, maana there is no people.
In our church, when I saw even chicken, I wish they could be men.
Ndio Mungu alinifundisha.
And then that time, God taught me,
Ukiona una msukumo wa kuwa kwenye kila ibada, ibada kama hizi unaziheshimu, unakuja, unakaa, na hata usipokuja inategemeana na ukaribu, unatoa taarifa, mchungaji, mimi kwa kweli sitakuwepo, ama ni mchungaji wako wa zoni, ama ni uwe na uhakika unafanya kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho.
when you have the drive to attend services, be assured, if you do like that, you are doing something so great in the spiritual realm.
It's not about controlling people. No, I'm talking about you are, is not your priest until you maintain availability.
Hawezi kuwa kuhani wako mpaka uweze kuwa na uwepo.
Na mchungaji utajuaje mshirika amekuacha?
And how would you know that a member of the church has left you as a priest?
Aji, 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 lakini anakutumia visadaka 20,000, 10,000.
It does not come to the services, but they send their offerings.
Tell him immediately, stop it.
Mwambie hima aache.
Hamishia roho yako huko ulipoenda.
Remove your soul to where you have gone to.
In fact, unatupunguzia kazi na ya hukumu. Unajua kazi itakavyokuja kutokea, unasimama unataja hesabu za watu wote hawa.
You
Unafikiri ni kazi rahisi?
on the end of the day, you have to look account of all these people around.